Hufika mahala fayamuru labda bilmaasiya, anamwamrisha mja kwenda kufanya maasia, anamshawishi, anamshawishi, anaingia kwenye maasia. Kisha akiingia kwenye maasia haraka haraka, wayuwaswisu ila nnas, anarudi kwa watu, muoneni yuko pale, kaingia pale, anafanya hili, anafanya hili. Unashangaa mtu analihadithia jambo utadhani alikuwepo, kumbe hakuwepo, amesikia tu. Min husni lislami lmari tarkuhu ma la yani. Mtume anasema uzuri Uislamu, uzuri wa Muislamu ni kuachana na yasiyomuhusu. Sheitani asikuvute kwenye njia hii. Kupitia Allah subhanahu wa ta'ala, Ibrahimu anapata hifadha ya malaika, anatoka akiwa salama salmini katika moto baada ya kuisha nini. Na hii yote ilikuwa ni uadui aliyofanyia masanamu. Hii ndiyo ilikuwa jazaa ya kulipwa yeye. Kufanya. Ndugu zangu, shetani kwanza anamchukua mtu anamdumbukiza kwenye shirki na kufru, anampambia muadatullahi wa rasuli, mtu anakuwa anapambana na Mwenyezi Mungu na mtume. Wayuzayin lahu, na anampambia na anaiona mara nyingine ile njia ni sahihi. Alhamdulillah, alhamdulillah amara bidhikrihi wa shukrihi, ahmaduhu subhanahu wa ta'ala, la uhsi thanaan alayhi bal huwa Allahu ta'ala kama athna ala nafsihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, man tawakkala alayhi واستعاذ به كان على حفظه وحرزه، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة. أيها الأحبة، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. اتقوا الله وأطيعوه، اتقوا الله فيما أمركم الله به، وانتهوا عما نهاكم الله عنه وزجر. Ndugu zangu katika imani, baada ya utangulizi mfupi, naianza hutuba yangu kwa kuihusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa katika mtiririko wa hutuba ambaye tumetoka nayo Ijumaa iliyopita, leo tunaingia kwenye mwendelezo. Shetani kama shetani, ndugu zangu, ni kiumbe hatari na ni mtu ambaye amejipanga, kiumbe aliyejipanga kuhakikisha haupatikani umma kama huu, hapatajwi Allah subhanahu wa ta'ala katika mgongo wa ardhi. Kwa hiyo ni vyema tukajaribu kuzigusa njia zake ambazo kwa uwezo wa Allah mtu anaweza akafanikiwa kujiepusha na shetani au kupunguza makali yake. Miongoni mwa shari za shetani, annahu yadullu ala aurati nnas, kazi yake shetani ni yale mapungufu ya watu, madhaifu ya watu, ndio anawashtua watu wengine, anambia angalieni haya madhaifu ya huyu. Hufika mahala fayamuru al-abda bil ma'siya, anamwamrisha mja kwenda kufanya maasia, anamshawishi, anamshawishi, anaingia kwenye maasia. Kisha akiingia kwenye maasia haraka haraka, wayuwaswisu ila nnas, anarudi kwa watu, muoneni yuko pale, kaingia pale, anafanya hili, anafanya hili. Yuwaswisu ila nnas faasbaha an-nasu yatahaddathuna bihi, watu moja kwa moja wanaingia wanaanza kulizungumza jambo. Saa nyingine hata la uvumi tu, mtu alikuwa na shughuli zake, shetani anawatia wasiwasi, moja kwa moja inafika mtu anajeruhiwa, mtu anachafuka, watu wanaharibu ibada zao, kwa sababu kumzungumza mtu kwa kitu ambacho hakipo haifai. Hata pia lile lipo haifai, kwa sababu kuna mlango wa nasaha. Ndiyo hapa ndugu zangu, inatakikana mkae macho sana katika sehemu mimi kwa haraka haraka, sehemu ambako shetani amefanikiwa zaidi ni mlango huu, kuwatia watu wasiwasi, kisha baada ya wasiwasi watu wanafanyia kazi. Unashangaa mtu analihadithia jambo utadhani alikuwepo, kumbe hakuwepo, amesikia tu. Min husni lislami almar'i tarkuhu ma la yani. Mtume anasema uzuri Uislamu, uzuri wa Muislamu ni kuachana na yasiyomuhusu. Sheitani asikuvute kwenye njia hii. Na pia Mtume akasema kafa bilmar'i ithman Ayuhaditha bikulli ma samia, yatosha kabisa kuwa ni madhambi mtu kusimulia kila anachosikia bila kuthibitisha, bila yakini na bila faida yoyote. Kwa hiyo huu mlango hapa, ndugu zangu, ni mahala ambako shetani anacheza sana na watu. Wa min sharrihi, na miongoni mwa shari zake, innahu idha nama alabdu akhadha ala rasihi ukda, mja anapolala sheitani anakwenda kwenye ushogo wake anafunga. Anafunga nini? Mafundo. Tamnauhu min alyaqdha, mtu hawezi kuamka kabisa, shida. Ndio kwa maana asubuhi umma umejaa katika kila misikiti, lakini sana utakuta safu ya kwanza ina hata kujaa ni shida. Misikiti karibu yote ni tatizo, na sehemu kubwa ya Tanzania na pengineo sehemu kubwa ya nchi hili linatokezea nini? Shetani anakuja anafunga hivi fundo. Anavifanyaje? Tutaangalia hapa hadithi anaisimulia Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala fi sahihi an Sa'id bin Musayyib an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wasallam yaqidu ash-shaytan ala qafiyati ra'si ahadikum idha huwa nama thalatha uqad. Asimulia Abi Hurairah kutoka kwa nani? Akisimulia kutoka kwa Imam Bukhari ya kwamba Imam Bukhari anasimulia kutoka kwa Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hivi, hakika sheitani huja akafunga nyele mafundo, huja kwenye ushogo wa mtu akachukua mafundo matatu, akachukua akalifunga, la pili akalifunga, na la tatu akalifunga. Sasa haya mafundo haya shetani wayadhribu ala kulli uqdati fi makaniha, kila fungu linawekwa sehemu yake. Sasa yale mafungu yale ndio anayeshindilia, anavuvia mle mle, anapulizia mle mle, mtu akilala amelala kabisa. Alafu anafanya kuzungukia pale, anakwambia alaika laila tawilu farqudi, lala usiku ni mrefu, lala. Unaamka kwenda wapi? Acha wasiwasi, lala. Sasa hapa ndio kipimo, unashangaa watu wanapoteza ibada nyingi sana, salati subuhi imepotea kabisa. Sasa wale ambao Allah aliwajalia, fa idha stayqadha al-abdu wa dhakara Allah inhallat uqda, kama itatokezea mtu akapata fahamu akakumbuka akaamka akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, basi lile fundo moja hufunguka. Wa idha tawadha inhallat uqda, na akienda kutawadha kwa sababu kutawadha ibada, fundo la pili linaondoka. Wa idha salla, na akiingia katika sala, inhallat uqdahu kulla, yote mafungu yote yanafanyaje? Yanaondoka. Fa asbaha tayyiban nafsi, na anakuwa nafsi yake safi kabisa, hana shida. Wa illa, na kama si hivyo, hakufanya hivyo, fa asbaha khabitha nafsi kasalani, inakuwa ni mtu muovu siku ile, mvivu. Na ndio kwa maana aliyepitwa na salati asubuhi, fanya mahesabu yako ya haraka haraka kwa jamaa, utakuta ana uwezo wa kuswali jamaa, hakuna kizuizi, ikampita jamaa, zile swala za mchana ule utoshangaa ni za kuungaunga kweli. Mara amefika imamu ndo anatoa salamu wa dhuhuri, mara amefanyaje. Siku ile itakuwa yeye mwili wake pia hausikii vizuri, kwa sababu kuna kitu kikubwa amekiachia. Ndugu zangu, hizi zote ni mbinu za shetani. Akijaribu huku, akishindwa anakuja huku, akishindwa anakwenda huku. Kwa hiyo huyu shetani ana mbinu za ajabu. Wa min sharrihi, na miongoni mwa shari zake, annahu qada li ibni adama biturki alkhairi kulli, yeye amemkalia mwanadamu njia zote za khairi. Fama min tariki min turki alkhair illa washaitanu marsadan alayhi, hakuna njia yoyote miongoni mwa njia za khairi ila sheitani amekwenda kuziba. Tamnauhu bijuhudi, anamzuia kwa juhudi yake, alla yaslukahu, asifuate njia ya sawa. Wa in salakahu thabbatahu fihi wa awakahu wa shawasha alayhi bilmuaradati walqawati. Na ikitokezea basi mtu akajikakamua, shetani anambana akajikakamua, akaifuata, akaachana na yeye, akatekeleza sheria, akatekeleza mafundisho, akajiepusha na makatazo, basi shetani anampelekea mambo ya kumkatisha tamaa, mambo ya yale yani, basi inaona kama si sawa, ngoja niache, au mambo ya kukatisha ile amali yake. Na akiendelea, wa ina amalahu wa ina amilahu, ikiwa ataifanya ile kazi, qayyadha lahu shaitan, qayyadha lahu man yubtilu atharuhu wa yarudduhu ala hafirihi, atampelekea mtu baada ya kufanikiwa, umeitenda kazi yako vizuri na umefanikiwa na kila kitu, umeswali, umefanya zaka, umejenga msikiti, umefanya jambo la kheri, sio kwamba ndo amekuacha, anawatafuta watu mashetani wengine na watu wa kishetani wa kibinadamu ili uje uibatilishe ile amali yako. Ndio unashangaa mtu anaanza kuitangaza kheri yake, Tayari shaharibu mambo hayo. Na afadhali aitangaze kheri kwa kheri. Saa ingine usimbulia, ufika mahala kwa simanga watu. Kama si sisi hawa wangeswali wapi? Kama si sisi huyu angesimama hapa. Na Mwenyezi Mungu ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Enyi mlioamini msibatilishe sadaka zenu kwa manni, kusimbulia, kuwasimanga watu na maudhi. Wewe umefanya kheri, huyu ni shetani anakufuata mpaka ile amali iharibike. Ndio pale Allah anasema waman yatawakkal fa idha azamta fatawakkal ala Allah, ukiazimia jambo tegemea kwa Mwenyezi Mungu na simama kwenye mstari, usikubali shetani ya kuharibu. Na miongoni mwa njia zake shetani, annahu aqsama billahi la yaqudanna li bani adam jamii turki. Shetani ameapa kwamba atamkalia mwanadamu njia zote na atafunga, wala yatiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim, na shetani atakuja mbele na atakuja nyuma, wa an aymanihim wa an shamailihim, na atakaa kuliani na kushotoni kuhakikisha paka na kuvuta kule anakotaka. Kwa hiyo si masala kama vipi sisi tunamchukulia shetani labda tu audhu billahi minash shaitani rajim, alafu mtu unaacha kuchukua asbabu zingine. Lazima ukae vizuri. Huyu ni aduun hamimun ladudun, ni adui mbaya mzuri, anapendeza kwenye macho yako kwa sababu unatekeleza yale, lakini ni mtu mbaya sana kwa sababu anamaliza na anaharibu athari zako zote za kiibada. Wa min sharrihi, na miongoni mwa shari zake ndugu zangu, huyu shetani qasada wa amila hila liibtali da'wat Allahi ala wajhi al-ardi. Shetani katika vitu ambavyo alivyovifanya ndugu zangu, alifanya hila za hali ya juu kutaka da'wa asitajwe Mwenyezi Mungu katika ardhi, wasitwe watu katika kheri. Ndio katika kitu kikubwa alichokifanya sana. Wakasada an takuna da'wata lahu, na akakusudia kwamba yeye ndio watu walinganie, watu walinganiane katika njia ya shetani. Watu walinganie katika njia ya nani? Ya sheitani. Wa ayyubada min duni llahi, na sheitani anataka aabudiwe kinyume cha Allah, na ndiyo lengo lake kabisa. Wa amada fi itfai nuri llahi ala wajhi al-ardi, na akakusudia kabisa kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu katika uso wa ardhi. Shetani anatamani watu wote wawe kwenye maasi, watu wote watoke katika heri. Kalifanikiwa katika baadhi ya zama, alifanikiwa, nitakuja kukuambia. Sio hivyo kabisa. Wa ibtali da'wati llahi, na kubadilisha dawa ya Mwenyezi Mungu. Wa ikamati da'wati shirki, na kusimamisha dawa ya shirki. Washirikina ndio wawe na nafasi, wapiga lamri ndio wawe na nafasi, na ndio wasikilizwe. Wababaishaji ambaye wanawatoa watu kwenye mstari ndio wasikilizwe, watu wa haki wasisikilizwe. Pia hii ni moja katika njia ya shetani kuwatoa watu katika haki. Inafika mahala wenye elimu wanakuwa hawana maana, anakuja mtu mbabaishaji tu, kundi lote la watu linatoka linakwenda nje. Hizi ni miongoni mwa njia za shetani pia, na ndio kwa maana unaona mambo yanavyokwenda. Akija mbabaishaji tu na lolote hapa atapata atba, atapata wafuasi kweli hapa. Anaweza kuja anachozungumza hata kina kichwa wala miguu, lakini watu wote wanaweza wakaendelea hivi. Huyu ni shetani ndugu zangu, si fasaha ya yule mtu au ya huyo mjaji, ni shetani anawatoa watu. Wa mahi tauhid, na shetani anataka tauhid, pasisema katika ardhi Allah Allah, pasisemwe hivyo. Wa a'lamihi, na wale watu walioisimamia tauhid anataka waondoke kabisa, wafutike. Kama fala liqaumi Nuh, kama alivyofanya kwa watu wa Nuh. Watu wa Nuhu walifanyaje? Shetani ni mtu wa hatari ndugu zangu. Watu wa Nuhu kulikuwa na maulamaa watano. Maulamaa hao walikuwa wamesimama kisawasawa katika da'wa, katika akida sahihi, walikuwa wanaiendeleza mila ile, mila iliyo sahihi, mila ya Uislamu. Mwenyezi Mungu akawachukua wote hao watano. Baada ya kuwachukua wote hao watano, akawa anakuja kuwaotesha wale watu, tengenezeni masanamu, wekeni juu ya makaburi yenu ili mpate nini? Nguvu za kuabudia vizuri. Wekeni tu, msiwaabudie. Basi wakakusanyana wale watu, baadaye wakatengeza masanamu, wakayaweka kwenye kaburi na majina ya wale watu, na masanamu linaandikwa jina la yule mtu. Basi mwanzo watu wakawa wanakwenda pale wanayaangalia, hakuna tatizo, limewekwa tu kama sanamu. Ikaendelea umma unavyoendelea mpaka ikafika mahala jinsi watu wanavyoondoka, baadaye umma wengine akawashawishi akawaambia hawa ni waungu wanatakiwa kuabudiwa. Ikawa vita. Alipokuja Nabillahi Nuh alayhi salam, anashangaa kalima ya la ilaha illa Allah haipatikani katika ardhi. Ndio anaanza kupambana. Madhila aliyokuwa anayapata Nuhu alayhi salam ya kuzomewa, ya kupurwa na mawe, ya kudhalilishwa.
Mwisho wakipeana nguvu na wakipeana hima, waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwaan wala yauqa wa yautha wa nasra. Hawa msiwaache kabisa, msiwapoteze na wanusuruni hawa. Huyu nani? Yauqa, Nasra na wote hawa niliotaja ni majina ya nani? Ya maulama, ikageuzwa kama nini, yakawa kama majina ya masanamu. Ikafika mahala ndugu zangu, vita. Nuhu anaondoka, amekaa miaka 950. Katika riwaya sahihi zinasema alipata watu 83. Miaka 950. Ina maana ukifanya hesabu kuna mwaka alikuwa anakaa hakuna hata mtu mmoja aliyeingia katika dini. Huyu ndio shetani. Na wewe dai hapa unatakana ufanye wakafati. Unaweza kupelekwa katika mji, shetani akawazuia watu kuingia katika dawa. Asilimu mtu asisilimu, unakaa na watu wawili watatu, usivunjike moyo. Hiyo ni mbinu ya shetani. Ukiendelea hivyo ataanguka na atafeli, watakuja watu. Huyu ndio shetani ndugu zangu. Si hivyo tu, kila paliposimama pale mahala ambako wanaonyeshwa kwamba huyu mtu amesimama kidini, shetani alikuwa anatia mguu. Angalia Nabillahi Ibrahim alayhi salam. Ibrahim anaitwa katika Qur'ani umma, inna Ibrahima kana umma peke yake, lakini alikuwa inasabika kama ni umma kutokana na msimamo aliokuwa nao katika dini, alivyokuwa jinsi imara. Lakini shetani naye akajaribu, sio kwamba alimwacha hivi hivi, alikwenda kwa Ibrahim alayhi salam. Tasadda ala man? Ala Ibrahim khalilur rahman. Madha faala alayhi? Alikwenda akaweka maaradhati, vipingamizi kwa Ibrahim alayhi salam, hatta ramahu qaumahu bilmanjanik fi nar, mpaka watu wakawa wanampura, wamemtupa kwenye moto. Baada ya kutuma kwenye moto, bado watamrushia mishale, wakamrushia na mawe na kila kitu, wamdhalilishe. Lakini faradallahu kaidahu, Mwenyezi Mungu akarejesha vitimbi vyake, shetani hakufaulu. Hakufaulu. Nini? Mwenyezi Mungu wajala an-nar ala khalilihi bardan wa salaman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaujalia ule moto kwa Khalili kipenzi chake baridi na salama. Ameingia Nuh na akatoka akiwa salama. Hii ni iman. Imani ikikita katika moyo, kama alivyosema, ma wakkarahu fil qalbi wa saddakahu al-a'mal. Ikikita katika moyo na matendo yakawa yanaonekana, mtu anaweza kufanya mambo ya ajabu katika mgongo wa ardhi kupitia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibrahimu anapata hifadha ya malaika, anatoka akiwa salama salmini katika moto baada ya kuisha nini. Na hii yote ilikuwa ni uadui aliyofanyia masanamu. Hii ndiyo ilikuwa jazaa ya kulipwa yeye. Ndugu zangu, huyu Ibilisi shaitan ana hila nyingi. Tuangalie na tumalizie hotuba ya kwanza kwa kuangalia madha faala li Isa alayhi salam, nini alifanya kwa Isa. Tasadda alayhi, tasadda ala masihi Isa bin Maryam, alimzuia Masihi Isa mwana wa Maryam. Nini alifanya? Alikwenda akapeleka mazonge nini, hata arada alyahudu qatlahu wa salabahu, mpaka Mayahudi wakataka wamuue. Kawapelekea vitu, kawapelekea, kawagonganisha. Anakuja mwanafunzi wake Yuda Mnazareti, anakuja kumuuza Isa alayhi salam. Inafika mahala wamejikusanya, wanataka kwenda kumuua. Taimu ya mwisho, madha faala rabbu, nini alifanya Allah hapa? Fasana almasih, Mwenyezi Mungu akamuhifadhi Masih, warafaahu ilayhi, na akamnyanyua akamchukua kwake. Hifadha ya Allah, ndio Allah anasema wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum, hawakumuua wala hawakumsulubu, lakini walifananishiwa. Yuda alivalishwa ngozi, alivalishwa sura ya nani? Ya Isa, isipokuwa miguu tu ndio ilikuwa tofauti. Wale walikuwa wanajua, wanasema huyu sura ni ya Isa, lakini miguu si ya kwake. Lakini angalia, shaitani alipambana na wale, hakuachia hapa, akaweka akida na itikadi moja ya hatari sana. Itikadi ya namna gani? Mpaka leo baadhi ya watu duniani wanaamini Isa kasulubiwa, huyu ni shetani anawafanyia hila. Wanaamini mtume wa Mungu alisulubiwa, aliweka akasulubiwa. Subhanallah, angalia itikadi hii. Akaenda mbali zaidi, wengine wakaambiwa yule pale msalabani alikiri dhambi ya asili. Shetani huyu anaambia kinachotakiwa wewe leo ukiokoka tu basi we ni peponi, okoka uende peponi, hakuna matendo. Wakati humo humo imani bila matendo hakuna chochote kwenye hivyo vitabu vyao, ndivyo wanavyosema. Huyu ni nani? Huyu ndio nani ndugu zangu?
Huyu ndiyo Ibilisi, jinsi gani anavyocheza. Anacheza na mitume wa Mwenyezi Mungu, anacheza na mawalii wa Mwenyezi Mungu, anacheza na watu wa kawaida. Muda hautoshi, ningekupeleka nikuonyeshe jinsi gani yule mwanadamu alivyokufuru, jinsi gani alivyokwenda kumchezea yule mwanadamu akakufuru. Alipokufuru akasema inni bariu, mimi niko mbali na wewe. Watubu ilallahi jamia ayyuhal mu'minuna la'allakum. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ba'd. Ahibba, njia alizonazo shetani ni nyingi za kumpoteza mwanadamu. Njia ni nyingi, kuzizungumza hakutoshi. Nitaje kuna vitu akishindwa shetani huku ana njia zake kama 5, 6 au 7. Nitazisema kwa haraka haraka ili niende kwenye tiba ya moja kwa moja nini cha kufanya. Shetani kwanza anamchukua mtu anamdumbukiza kwenye shirki na kufru, anampambia muadatullahi wa rasuli, mtu anakuwa anapambana na Mwenyezi Mungu na mtume. Wayuzayin lahu, na anampambia na anaiona mara nyingine ile njia ni sahihi. Ikiwa atashindwa hapa, yantakilu ila martabati thania, anahamia daraja ya pili, anakwenda kumpapia bid'a, anampa mwanadamu bid'a, anamvalisha wa huwa ahabbu ilayhi min alfusuqi wal maasi. Bid'a inapendeza sana kwa Ibilisi, ndio mahala anawapatia watu kuliko kwenye kufuru na shirki. Mwenye kufuru kwa shirki, mara nyingine kwenye shirki hata mtu mwenyewe unaona aibu. Mbona hapa bana wananiona vipi bana? Mimi naswali watu wakiniona huko itakuwa aibu. Lakini sasa sehemu nyingine ni kwenye bid'a. Hii ndiyo hatari, inapendeza mno kuliko ufasiki wala maasi kwa Ibilisi, kwa sababu mtu anapoichukulia bid'a anaona yumo kwenye dini, atatokaje? Ukimuuliza mbona wafanya hili, lam yarid ani nabii sallallahu alaihi wasallam, haikupokelewa kutoka kwa mtume, anakuambia kwani ina ubaya gani bwana? Hii ndio bid'a. Hii bwana ni dua. Yastadillu bilumumiyat, analeta dalili tu za umum. Bwana hapa si pahala pa dua. Anakuambia bwana Allah anasema ad'uni astajib lakum, ud'uni astajib lakum, niombeni bwana nitakuitikieni. Ukimwambia anakuambia inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi, yeye anatoa zile aya tu, hajui mradi wake ni wapi imeingia wala hatoki. Na Ibilisi hapo ndio mahala akikita, akimzamisha mtu kwenye bid'a kutoka sio rahisi. Na ndio kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila hutuba zake, karibu modha mwa hutuba, alikuwa haachi kusema fa inna asdaqal hadithi kalamullah, hakika maneno yaliyo mazuri na sahihi neno ya Allah, wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na uongofu ulio sahihi ni uongofu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha, na shari ya mambo ni haya mambo ya uzushi, mambo ya bid'a. Mtume alikuwa anatahadharisha kweli kweli, na kwa kuwa wale Waarabu walikuwa wanaielewa lugha ya Kiarabu, walikuwa ni waoga kwenye bid'a kweli kweli. Lakini sasa sisi shida ni kwamba tunachanganya mambo. Mtu anashindwa ma yumayizu baina sunnati wal bid'a, inashindwa kumayiz, je, hii ni sunna au hii ni bid'a? Ndugu zangu, kwa haraka haraka, akishindwa sheitani kwenye bid'a, anakupeleka katika kabairi, madhambi makubwa. Unakuwa wewe unaswali, unafunga, unahiji, lakini bado unafanya madhambi makubwa kama zina, unazini. Ukipata nafasi unaweza ukapiga laga yako, ukapiga pombe. Ukipata nafasi, yale madhambi makubwa amekupambia. Na wakati amekupambia yale madhambi makubwa, anawaleta awanuhu wa atba'uhu, anawaleta wale wasaidizi wake na wale wafuataji wake, wanawambia kila ukienda wanatoa zile siri kwa watu. Unajua huyu jamaa siku hizi anafanya hivi, jamaa anafanya hivi. Kwa hiyo kama ni alim mwanachuoni, nasu yafiruna ilayhi, watu wanamuacha na elimu yake, na da'wa ya Mwenyezi Mungu imekufa katika ardhi. Na ni nani anayekubali leo huyu sijui huyu kapigwa fumanizi, kesho nini, kesho nini? Watu watarudi nyuma tu. Ni shetani huyo ndo anafanya ile elimu yake, mtu anakaa nayo na umma unapotea. Akishindwa kwenye kabair, anakuja kwenye saghair, madhambi madogo madogo ambayo unaona kwani hii ni shirki bwana, haya ni madogo madogo tu bwana, kwani hii ni ukafiri. Kidogo kidogo unashangaa mpaka mtu anakuja fika mahala katika kabair. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatahadharisha, anasema wa iyyakum wa muhakkarati dhunub, tahadharini sana na madhambi madogo madogo, fa inna mithlahu mithla qaumin nazalu bifalatin, mfano wake ni mfano wa watu walioshuka kwenye jangwa, wameteremka pale. Fajaa kullu wahid minhum biudi hatab, kila mtu akachukulia kimkuni kiukuni kimoja moja. Thumma baada dhalika faaukadu naran adhima, kisha wakaokoka moto kwa mkubwa.
Fatabahu washtahu, wakala wakapika wakala na wakachoma vitu vyao. Ina maana yale madhambi, hii kuni moja mbili tatu, ikichanganywa yanakuwa ni madhambi makubwa. Kwa hiyo haya madogo unayezidi unazidi unazidi, yatakuwa makubwa zaidi. Ziko sita na saba tuziache, twende kwenye ilaji kwa haraka haraka. Katika ilaji kwa haraka haraka, Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza baadhi vitu vingine vina nasi na baadhi vitu vingine vina nini, vimekuja kutokana na tajriba ya maulama. Lakini la kwanza kabisa, ndugu zangu, kama unataka kukabiliana na shetani, takutajia baina ya mambo matano sita mpaka saba, muda ukitoshea. Jambo la kwanza kabisa, al-isti'adha, kila wakati kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, hasa inapokuwa katika mazingira kidogo unapotingwa, umekwenda katika mazingira mabaya, mahala ambako panaasiwa Mwenyezi Mungu, mahala ambako unahisi unaweza ukatumbukia babaya, basi ni kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hili neno lisiache kuwa katika ulimi wako. Pia katika vitu vya kujilinda navyo, qiraati suratai al-Falaq wan-Nas, kusoma sura mbili. Sura nini? Kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas. Ndugu zangu, hizi tunatakikana kujilazimisha sana, na pia kuwasomea watoto time za asubuhi na za jioni. Wakati wa asubuhi kabla hawajatoka kwenda kucheza, unamshika yule mtoto unamsomea, kisha hizi sura unamwacha anakwenda kucheza, na jioni pia wakati wa kulala anasomewa hivi. Inakuwa ni kinga yake na shetani. Na wewe pia usiziache hizi sura. Alafu baada ya hapo pia qiraat ayatul kursi, kusoma suratul kursi, amana rasul bima la Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Na hii imesuniwa ndugu zangu zaidi, mpaka maulama wengine wanasema hata kila baada ya swala ikiwezekana ni vizuri zaidi. Angaa kuna hadithi ambayo inasema yule anayesoma Qur'an, anayesoma ayatul kursi akiba kulli salat la yamnau bainahu wa baina aljanna illa almaut. Lakini hadithi fi maqal, hadithi pia ina njia kidogo sio hazikusii vizuri. Yani anayesoma ayatul kursi nyuma ya kila swala, basi hakuna kinachomzuia yeye kuingia peponi ila ni mauti. Kidogo wanavyoni wametia dosari hadithi hii. Zaidi ni kwamba ayatul kursi jilazimisha nayo wakati wa kulala, ni muhimu sana kusoma ayatul kursi. Wakati kila baada ya swala usiache kusoma ayatul kursi. Na pia niliwaambia katika Ijumaa iliyopita jinsi gani Abu Huraira radhiyallahu anhu alipopambana na huyu adui, alikuja pia akamfundisha hii, na Mtume akakiri, anga alisema huyu shetani asili yake ni uongo. Hii nadhani itakuwa ni tatu nne. Qiraati surat al-Baqara, kusoma surat al-Baqara. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna shaytana la yafirru min albayti yuqra'u fihi surat al-Baqara, hakika shaitani anaikimbia nyumba inayosomwa surat al-Baqara. Ukishindwa kusoma, weka hata musajjal, weka kanda iwe inazungumza inasikika, basi inshallah biidhnillah huenda nyumba hiyo itakimbiwa na mashaitani. Katika sura za kusoma pia ni Hamimul Mu'min, surati Ghafir aya ya kwanza mpaka ya tatu. Hizi vizuri pia asubuhi na jioni, kama unaweza basi usiache kusoma. Miongoni mwa vitu vya kusema ili kupambana na sheitani ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir mi'ata marra. Kusema hivi mara hii, kusema haya maneno niliyosema mara 100 sabahan wa masaa, asubuhi na jioni. Miongoni mwa vitu vinavyosaidia ili sheitani awe mbali na wewe, kasratu dhikrillah, kuzidisha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulimi wako kila wakati usiingize miziki, kaa mbali na mambo ya lahwa kila wakati, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah au astaghfirullah, sema tu Allahu akbar, la ilaha illa kila wakati. Yani hii yukamiuhu wa yulimuhu wa yuudhihi, inamkera, kwanza inamvunja vunja sheitani, inamkera, inamuuma na inamuudhi. Unaposema kila wakati dhikr, shetani hataki kabisa. Kama nilivyotolea katika hadithi ya nyuma kule, jinsi gani anavyopeleka kichwa chake kwenye moyo mwanadamu. Anapotaja mwanadamu akamtaja Mwenyezi Mungu anaondoa, basi shetani anamkera sana. Miongoni mwa vitu ambavyo vinasaidia al-udhu wa sala ni udhu na swala. Kila wakati mwanadamu akae na udhu. Angaa mimi sisemi al-udhu na nini, al-udhu silahu al-mu'mini, hii hadithi si sahihi, lakini udhu umethibitishwa na wanavyoni, ameuthibitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faida zake ni wewe kukaa nao, na swala pia kutoziacha swala. Ya mwisho katika hilo, imsaki fudhuli nadhar, kujizuia kuangalia vitu vya haramu. Imsaki fudhuli taam, kujizuia kushiba. Unashiba mpaka unashindwa kupumua, shaitani anapata fursa sana na wewe. Pamoja na kwamba pia imsaki fudhuli mukhalatati nas, pia kujitahidi kuchanganyikana na watu. Wewe kila wakati uko na watu tu, lazima uwe unapata furaha, muda wa kumtaja Mwenyezi Mungu peke yako. Vile vile ndugu zangu, katika ya mwisho ambayo ndio hii tunaizungumza, kuzidisha Maneno, yani wewe ni mzungumzaji, ukikaa watu wanakusikiliza wewe, shetani kukuchezea ni rahisi. Hii kifupi ndio mada ya leo. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad warda Allahumma anil khulafai al-arba Abi Bakr Umar wa Uthman wa Ali ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ibadallah, udhkuru Allaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila wa aqimis salah.
السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله. السلام عليك يا رسول الله.